Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi na fursa ya kuzungukwa na mic kama hivi, maana sio jambo dogo. Wakati nipo kijijini huko sikuwahi kuwaza kama iko siku nitazungukwa na mic na media, au iko siku nitakaa na mtu kama Rahul au mtu kama beautiful sex lady Asma Jamil. Wewe kwanza nianze kumsifia Asma. Asma inawezekana ndo akawa sasa hivi mwanamke mzuri maarufu kuliko wote. Yaani ukiacha old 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 is good, lakini she's beautiful. Hongera sana.
Asante.
Chengine bwana, nizungumze about Kideoni. Bwana Kideoni ni kwanza nikupe hongera brother Rahul. Wewe ni miongoni mwa kijana ambaye umeamua kuthubutu kufanya kwa vitendo, sio tu maneno kama unafanya nyingine. Mimi kuna mtu anathubutu kufanya kitu kwa vitendo, kitu ambacho ana maoni mwake anacho, ana maoni yake, hiyo ni kitu kizuri na Mungu ana bless. Nikuthibitishie tu, naomba nikutamkia na kutamkia utukufu kwamba Kideoni inaenda kuwa kubwa Tanzania nzima na East Africa kwa ujumla.
Amen, amen.
Kwa sababu mimi unajua nina utumishi wa Mungu ndani yangu, kwa hiyo nikisema kun fayakun, hiyo inakuwa Sheikh. Kwa hiyo nimekwambia hivyo. Lakini pia jamani, unajua mimi ndio miongoni mwa msanii ambaye inawezekana kanapenda mapenzi kuliko kitu chochote brother Rahul. Mimi napenda sana mapenzi. Mapenzi life, mapenzi ni maisha. Na maisha ni mapenzi brother. Bila mapenzi hamna maisha. Mimi napenda sana mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanaendana na movie brother. Ogopa sana unaweka movie alafu uko kwenye penzi unapenzika brother.
Vinaendana.
Vinaendana, ni movie fulani hivi unajua. Kwa hiyo Kideoni ni mmenigusa.
Okay.
Ndio maana mimi brother sija kukosa. Kwa hiyo siku hiyo mimi natamani tarehe 27 jamani tukutane, tuenjoy, kwa sababu naweza kusema hii ni tukio pekee ambalo linakutanisha watu wengi. Ma handsome boy unakuta hapa, ma beautiful lady. Mimi brother siku nilipokuja Sinza nilipata msichana mmoja mzuri sana. Samahani Asma. Sijisikia vibaya. Lakini nilipataga msichana mmoja mzuri sana.
Nakuona kwenye star yake.
Unaniona? Mwongea kinafiki sana. So jamani mimi napenda tuje tumsupport brother Rahul, tumsupport, lakini hii ni fursa ambayo inakutanisha vijana wengi, na kama unavyojua sasa hivi maisha bila vijana si lolote sio chochote. So natamani isiwe tu bosi wetu hapa Asma ndo kasupport Kideoni. Natamani masponsa wengine wajitokeze, natamani makampuni yaje support, kwa sababu anachokifanya Rahul nyuma yake ana watu. Mimi nipo mmoja wapo, Mr Romantic hapa, Handsome Boy na vijana wengine ana support. So wewe kama sponsor ukija kusupport Kideoni unakuwa una support, unapa push vijana tofauti tofauti, kwa sababu tumeambiwa tujiajiri. Hii ndio ajira yenyewe ya kujitegemea. So siku hiyo mimi nitakuwepo brother Rahul, nitakuja kusupport, sija kufanya stand up comedy ila kwa kutumia Asma atanisaidia, nitafanya kitu moja kikubwa sana, si ndio mama? Kwa hiyo mimi natamani tuwepo vijana tusupport.